Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi mabibi na mabwana, ndugu mashabiki na wapenzi wangu wote wa boxing nchini. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo amenipitisha jana na wakati wote wa maisha yangu, lakini pia nashukuru mchango mkubwa sana wa wadhamini ambao wamekuwa sehemu ya pambano langu. Nashukuru sana washabiki zangu kila pembe pembe ya Tanzania ambao walikuwa macho jana kwa ajili yangu. Lakini pia nitoe hisia zangu za dhati kabisa zinazohusisha maumivu kulingana na kilichotokea Kariakoo, kugusa familia za maisha ya watu wengi. Niwatie moyo na niwape pole, na tashiriki kwa namna moja au nyingine na mimi kuhusisha hisia zangu juu ya ambavyo nimevihisi kama sehemu ya maumivu kwao. Lakini pia la mwisho ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ni rais pekee ambaye wakati wake umekuwa na chachu kubwa sana kwa wanamichezo. Kulikuwa na goli la mama katika football na ameleta mkono mama katika boxing ambayo inaleta chachu sana ya vijana kupambana, na nafikiri kwa namna fulani inatia matumaini kwa watu wengi kukaza. Kwa hiyo kwa namna tunaoenda nayo na uongozi wake kuendelea kuwepo itafanya kutengeneza mabingwa wengi zaidi katika football, lakini pia katika boxing pia. Nashukuru sana kwa miongoni mwa watu waliofaidika mkono wa mama, na niahidi kuzidisha mazoezi kwa washabiki wangu ili kila utakapokuja mkono ambao unabidi upatikane nusu au mzima, inabidi ni kazi upatikane mkono mzima. Kwa hiyo hii ina maana kubwa sana kwangu, lakini pia tunakuombea sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu kuweke. Umekuwa na ujio wa tofauti sana na wenye kutia moyo. Mimi Hassan Mwakinyo nakuhakikishia wakati wako, uwepo wako madarakani, utapokea mataji makubwa mengi ya dunia kama Mungu ataendelea kuniweka hai. Hii ni ahadi nakupa, labda nife. Mwenyezi Mungu ajalie sana katika uongozi wako. Mwenyezi Mungu bariki Watanzania wote. Mwenyezi Mungu bariki watu wote ambao wanaguswa na boxing ya Tanzania na kuisupport na ambao wana uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya boxing ya Tanzania, bado tunahitaji msaada ili kuweza kufika mbali, kwa sababu tunao mabingwa ambao wanaweza kuisimamisha Tanzania katika ramani ya dunia. Asalamu alaykum.